Karibu sana, bado tuko katika jimbo la Bagamoyo ambalo liko mkoa wa Pwani, na hapa tunaendelea na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Muharami Mkenge, ambaye anaendelea kujivunia kwa kweli maendeleo makubwa ambayo yanafanywa na serikali yake, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Chama cha Mapinduzi kupitia uongozi mahiri kabisa wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya, sisi hatuna mengi, tunachotaka ni kuendelea kuona kujionea maendeleo ambayo yanatekelezwa na serikali yetu ya awamu ya sita kupitia mama yetu rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenye kipindi hiki cha 50-50 ambacho nataka nisisitize kina sapoti maono, harakati, sera za Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, karibu sana. Hapa umetuleta kwenye hili soko zuri la samaki Bagamoyo. Vipi, kabla hakukuwa na soko?
Na kweli kwa kweli kabla kulikuwepo na soko, lakini lilikuwa soko la kienyeji tu ambalo lilikuwa ovyo ovyo, kulikuwa hakuna utaratibu mzuri lakini sasa hivi tunaishukuru serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pesa kujenga soko jipya kabisa na la kisasa. Kwa kweli soko hili lilianza ujenzi wake mnamo mwaka 2021, lakini tunashukuru mpaka hatua iliyofikia, japo halijamalizika kwa 100%, lakini tunashukuru kwa sababu soko hili linagharimu ujenzi wake karibuni bilioni 2.8, lakini mpaka sasa hivi serikali wametupatia kiasi cha shilingi bilioni 1.6. Kwa hiyo bado pesa zingine ambazo tunahitajia kutoka serikali kuu ambazo watatupatia, wametuahidi kutupatia, zitakapopatikana tutaendeleza ujenzi wa soko hili. Soko hili kwa kweli linahudumia watu wengi sana na ni soko la kisasa. Kama mnavyoona pale kuna jengo kwa ajili ya kukaanga samaki.
Okay.
Tumeacha ukaangaji wa samaki kwa kutumia method ya kizamani ya makuni.
Ndio.
Aha.
Maana zamani ulikuwa ukija hapa unakuta ni moshi wa hamuonani.
Makuni yamejaa.
Watu wanapata ugonjwa, wanapata vifua, lakini serikali ikasema wananchi wake kwa nini wateseke?
Ah. Ehe.
Wananchi wa Bagamoyo wameamua kwamba wajenge jengo la kisasa kabisa la kukaangia samaki ambalo linatumia gesi
Sawa sawa.
Naona kuna majiko ya gesi pale.
kukaangia samaki, kwamba hakuna ukaangaji tena samaki wa kizamani kwa kutumia makuni, makalai ya nini. Kwa hiyo sasa hivi mambo yanakwenda vizuri kabisa. Na pale wafanyabiashara kama mnavyoona wamejengewa vizimba kwa ajili ya kuuzia samaki pale na kutayarisha samaki.
Wow. Eh. Wow.
Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Aha.
Upande wa kule unaona kuna jengo la mbali kabisa la blue lile ni jengo la kuhifadhia samaki, tunaita cold room.
Eh. Okay.
Ni jengo la kuhifadhia samaki kuweka baridi.
Laloweka baridi.
Kwa hiyo wavuvi wanapokuja wanaweka, kuna deep freezers ambazo zipo kule ndani, wanakwenda wanahifadhi samaki zao ili zisiweze kuharibika na waendelee na mauzo.
Yeah. Sawa kabisa.
Alafu kwa upande wa kulia pale kama mnaona kuna jengo dogo ambalo ni la choo kwa ajili ya huduma kwa watu ambao wanaishi hapa.
Okay.
Kwa kweli jengo hili bado au soko hili kwa ujumla halijakamilika bado. Kuna package kubwa sana ambayo inajumuisha maduka, inajumuisha majengo mamalishe, inajumuisha na vitu vingine mbalimbali, biashara mbalimbali. Kwa hiyo bado tutakapopata pesa ambayo almost karibuni bado kama bilioni 2.2 hivi zitakapopatikana, basi tutajenga hayo majengo, tutakamilisha.
Ndio mtakamilisha.
Kwa hiyo litakuwa soko la kisasa zaidi lenye full facilities. Kwa hiyo sasa hivi tunajivuna, limeshaanza kazi na watu wanaendelea na kazi kama kawaida.
Lakini kwa hali ilivyo
Hayo mengine tutakapopata tutapata kama mwendelezo kuboresha zaidi.
taendelea kuboresha.
Kwa hiyo tuna kila kitu, tuna kisima hapa cha maji kama unavyoona tenki juu pale la maji, tenki la maji lile kwa ajili ya kutoa huduma, kwa sababu hatuwezi kutengeneza soko ambalo halina maji.
Ehe. Ehe. Okay. Halina maji, itakuwa ni ngumu.
Tuna tenki pale la chini ambalo limejengwa hili tenki la chini, tenki la chini ile ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi maji zaidi ya lita milioni kadhaa, milioni nyingi za lita zinaingia humo chini, kisima hicho, tenki.
Ah, hilo ni tenke, hicho ni kisima eh? Okay. Wow, wow. Hicho hapo.
Kwa hiyo ni soko ambalo la kisasa lina huduma zote, na tutakapopata pesa tutakapokamilika litakuwa na huduma zote zote. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kweli.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa wananchi wa jimbo lako, uwepo wa soko hili umeleta tija gani kimaendeleo?
Uwepo wa soko hili umeleta tija. Kwanza wanafanya kazi katika mazingira mazuri, mazingira masafi, wanafanya kazi katika usasa zaidi tofauti na zamani. Vile vile uwepo wa soko hili ni faida vile vile kwa halmashauri yetu, kwa sababu tunaingiza mapato vizuri kutokana kuliko pale ambapo tulikuwa tuko tunafanya kazi awali.
Mwanzo.
Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi vizuri zaidi.
Okay.
Na mapato ya halmashauri yanapatikana, soko linaendelea, wafanyabiashara wanafanya kazi katika mazingira mazuri, hata wateja kutoka sehemu mbalimbali wakija kuchukua samaki wanachukua samaki katika mazingira yaliyo bora, tofauti na zamani. Mtu anakuwa na mashaka mashaka kutokana na usafi na nini, lakini sasa hivi unaona soko safi kabisa, kila kitu kizuri kabisa.
Kwa wananchi ambao walikupa ridhaa ya kuwaongoza katika jimbo hili unaweza kuwaambiaje kwamba katika ule utekelezaji umefikia asilimia ngapi kwa kuwaletea soko la kisasa kama hili?
Yaani katika utekelezaji wa ilani katika jimbo la Bagamoyo tuko asilimia kubwa sana, tuko asilimia kubwa, na wananchi watuamini kwamba au waniamini mimi mbunge wao pamoja na madiwani wao kwamba kazi kubwa tunaifanya. Na Mheshimiwa Rais yuko juu kule anatusaidia vya kutosha sana.
Na kazi ndio hizi.
Kwa hiyo tutafanya kazi kubwa sana, wasiwe na mashaka, tutaendelea vizuri kabisa kuwatumikia, na yale tuliyoahidi mengi tumetekeleza na tunaendelea kuyatekeleza na tutavuka malengo.
Na mtavuka.
Sawa, Mheshimiwa, asante sana.
Kuna swali?
Nitaanza kwa kusema hongereni sana kwanza kwako na mheshimiwa.
Asante sana. Asante.
Cha muhimu kuna investment kubwa ambayo inaendelea hapa tunaiona. Of course nafikiri mpaka mnamaliza inaweza kama imefika bilioni 3-4. Unafikiri ni pato gani linaweza likapatikana hapa au litakuwa linapatikana hapa kwa mwezi kuingia kwenye halmashauri ya manispaa ambalo labda lilikuwa lina kwa sababu kulikuwa hakuna uwekezaji, kulikuwa linakosekana, yaani kulikuwa kuna pato gani?
Halmashauri au kwenye maendeleo.
Unajua siku zote katika masuala ya kibiashara haya, ukiwapangilia watu na wakawa na address maalum ni rahisi kukusanya mapato. Lakini kama watu wanakaa shagara bagara, hawatambuliki, huyu kakaa huku, kakaa huku, inakuwa ni vigumu sana kuwa monitor kukusanya mapato. Kwa kweli kuanzishwa kwa soko hili kutatuongezea mapato sana, kwa sababu katika Bagamoyo yetu tunategemea sana sisi shughuli za uvuvi. Wa asilimia kubwa sana ni wavuvi, kama mlivyopita pale pwani mmeona majahazi yamejaa kibao
Ndio, ndio,
Yeah.
kwa ajili ya wavuvi. Kwa
ndio,
Yeah.
hiyo wavuvi wanapotoka kuvua, wanapokuwa na sehemu maalum sasa ya kushusha mzigo wao, vile vile mtakuwa hakuna mianya ya kutorosha torosha bidhaa mbalimbali, kwa sababu wote wanakuwa lango lao moja la kupitia.
ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Wako sehemu moja.
Kwa hiyo tunagawana kile ambacho halmashauri tunataka tukipate tutakipata, kile ambacho wenzetu nao wanatakiwa wakipate wanakipata.
Sawa. Hao wanapata.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yanaendelea kuwa mazuri kabisa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Wow.
Sawa sawa. Na nafikiri labda la mwisho nafikiri tulikuwa kule upande wa pili kule kuna yale majahazi kule.
Majahazi.
Tumeona wanafanya usafirishaji ambao ukasema kwamba mnatengeneza barabara pale, mnaenda kuweka lami.
Kwa kweli ni leo tulikuwa na watu wa TANROADS wamekuja. Kuna kipande cha barabara ambacho kama mita 150 kuingia katika pale gati la upakiaji bidhaa zinazokwenda Zanzibar. Kile kipande ni kibovu sana. Kwa hiyo watu wa TANROADS wamekuja kukipima na kukiangalia ili waweze kukijenga, ili malori yaweze kupita kwenda kushusha bidhaa. Tuna biashara kubwa sana kati ya Bagamoyo na Zanzibar.
Sawa sawa.
Kama ulivyoona pale, Zanzibar inategemea mbao nyingi kutoka huku.
Yeah. Sawa sawa.
Okay.
Zanzibar inategemea kokoto kutoka huku, pamoja na mchanga unatoka huku. Vile vile mirunda ya mbao inatokea huku. Kwa hiyo bidhaa nyingi zinatoka hapa zinakwenda Zanzibar.
Kwa
Zanzibar.
Kwa hiyo zinapitia Bagamoyo na ndio lango kubwa la kupitisha bidhaa kwenda Zanzibar.
zinapitia Bagamoyo. Okay.
Na
Kwenda Zanzibar.
Aha.
si hivi vile tunapokea bidhaa nyingi kutoka Zanzibar kuja hapa Bagamoyo.
Kutoka Zanzibar. Ndio.
Kuna biashara nyingi zinafanyika, wafanyabiashara wa mafuta na bidhaa zinginezo wanatoa bidhaa Zanzibar, wanaleta hapa Bagamoyo, then zinasafiri kwenda mikoa mbalimbali Tanzania.
Wow. Mikoani.
Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ya biashara.
Okay.
Na hii bandari yetu kwa kweli kipindi hiki iko busy sana na biashara. Kama ulivyoona, malori yamejazana, yanashusha mirunda, yanashusha mbao, yanashusha kokoto, yanashusha mchanga, na majahazi yanatoka huko unakuwa yamepaki, yanashusha bidhaa mbalimbali, madumu ya mafuta na vinginevyo.
Wako bize sana. Yamepakia.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo iko busy sana kibiashara. Na kwa kweli tunaingizia Bagamoyo kupitia hii bandari inaingiza pato kubwa sana katika serikali.
Ndio.
Kweli?
Kwa takwimu inaonyesha tunafika mpaka 2 point something billion kwa mwezi. Kwa hiyo ni
Kwa mwezi.
Pale pale tulipopaona.
makusanyo makubwa sana yanapatikana. Kwa hiyo tunakwenda tunapanda tunashuka tunapanda tunashuka, lakini biashara wakati mwingine inakuwa nzuri, tunakusanya mapato ya kutosha. TRA wanakusanya mapato makubwa sana kupitia bandari ya Bagamoyo. Kwa hiyo ni swala tu kuiboresha hii bandari. Na kila siku naomba kwamba endapo tutapata gati kwa ajili ya speedboat, watu kutoka Zanzibar kuja Bagamoyo, hata watalii tutawapokea kwa kiasi kikubwa sana kutoka Bagamoyo, kutoka Zanzibar kuja Bagamoyo. Kwa sababu watalii wengi sana wanapata changamoto akitaka kuja Zanzibar, mtu mpaka pengine anataka kuja Bagamoyo alafu arudi Zanzibar.
Bagamoyo.
Kwa hiyo akifikiria safari atoke Zanzibar Ende mpaka Dar es Salaam, akifika Dar es Salaam apande gari, akumbaye na foleni, aje mpaka Bagamoyo, atalii, alafu
Aje huko.
Mzunguko ni mrefu.
arudi Zanzibar tena, inakuwa ngumu sana.
Sasa.
Lakini tutapata speed boat gati hapa Bagamoyo.
Kwani hapa na Zanzibar, Bagamoyo na Zanzibar ni karibu?
Zanzibar ni karibu sana. Bagamoyo na Zanzibar hata mara tatu au mara nne kama una speed boat, au hata mara tano.
Mtu anaweza kwenda na kurudi kwa
Kwa sababu hapa umbali wake wanasema wenyewe wataalamu kuna kilomita 45 tu.
Kilomita 45 tu.
45 tu wanasema. Na hata ukikaa hapa usiku ukiangalia taa za Zanzibar unaziona. Kwa hiyo unaziona taa za Zanzibar.
Kweli?
Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni karibu sana. Kwa hiyo watu wengi wafanya biashara wao mizigo nini wanapitishia huku, wanakwenda huku. Kwa hiyo kama tutaboresha, pataboreshwa vizuri zaidi, ni sehemu moja ambayo itakuwa busy sana kiuchumi.
Sasa wewe ndio mbunge wa eneo hili na tunaye rais ambaye anaamini kwenye uwekezaji, anaamini kwenye kufanya kazi na wadau na kushirikiana na watu wengine kama tulivyoona kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kuna mpango mzuri wa kushirikiana na watu wa DP World waweze kuboresha. Umefanya jitihada gani kama mbunge kuhakikisha kwamba hayo unayoyasema ya kupata hiyo gati na vitu vingine ili maendeleo yaweze ili kuvutia hata hao
Kuna fursa zaidi.
Hayo ya kuzungumzia kuhusu masuala ya gati tulishayazungumza na nishayaombea bungeni, na kwa bahati nzuri kabisa naibu waziri wa uchukuzi Bwana Mwakibete alikuja hapa akatuma timu ya wataalamu kuja kupima sehemu ambayo gati inaweza ikajengwa.
wewe hapa sasa. Okay. Ehe. Okay. Ah.
Kwa hiyo tunasubiria serikali utekelezaji
Aha.
Ndio.
utakapofanyika, lakini mimi nina imani kwa uwezo play party kwa kama mbunge wa jimbo, na kwa kweli kwa jinsi ninavyoona kasi ya serikali ya Mama Samia na hivi anatusikia, basi iko siku Bagamoyo kutakuwa kuzuri zaidi.
Kwa usha play part yako kama mbunge wa Bagamoyo. Okay. Ne. Eh. Ehe.
Atatuonea huruma, atatupatia pesa, tutajenga gati hapo ya speedboat, watalii watakuja. Na mimi ninaamini kabisa kwamba kwa swala la utalii Mheshimiwa Rais ambaye analitilia mkazo zaidi, kwa kweli kuna kila sababu tujenge gati ya speedboat, kwa sababu
Eh. Uirudishe Bagamoyo ya zamani. Zamani Bagamoyo ilikuwa iko hivi. Wewe sasa zamani tulikuwa tunaona wazungu kila mahali wamekuja kutalii.
Imejaa watalii wengi.
Mheshimiwa Rais mwenyewe katika ziara yake ya kwanza, ziara ya Royal Tour, ameanzia hapa Bagamoyo.
Eh. Royal Tour.
Kaanzia Bagamoyo.
Kivipi?
Yaani ndio anaanza ile ziara rasmi ya kutembelea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuitangaza, kwa
Ile Royal Tour?
The movie.
kuandaa filamu yake ya Royal Tour.
Eh.
Ameanzia Bagamoyo, ndio first.
Kwa hiyo waacha bwana.
Kwa hiyo kama hapa ndio mwanzo, kwa hiyo ina maana kwamba anapapa kipaumbele Bagamoyo.
Sasa wewe hiyo anapapa kipaumbele.
Anajua kwamba Bagamoyo ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo nafikiri hawezi kupafumbia macho, ni mipango na swala la muda tu.
Yeah. Eh. Sawa sawa.
Swala la muda, mipango na bajeti vikikaa sawa, kila kitu kinaenda vizuri kabisa.
Eh.
Kweli kabisa, na nafikiri kwa kumalizia hapo, tusisite kuwashirikisha watu ambao wanaweza kuwekeza zaidi.
Eh.
Kama kuna uwezo wa kuingiza fedha zaidi kuvutia watalii, basi tuweze kushirikisha na watu wengine kama mipango mizuri inavyoendelea ya DP World.
Hilo linawezekana. Hilo linawezekana kabisa.
Nafikiri hicho ndio kikubwa.
Eh.
Hii ni sehemu.
DP World waje wachukue na huku, wachukue na Bagamoyo, wachukue na kwingine.
Hiyo ni mipango bado
Twende taratibu.
Twende taratibu.
DP World hawajaingia.
Twende taratibu. Ngoja tuone wafanikiwe kule alafu
Bado swala la DP World bado serikali yenyewe kwenye process.
Unajua Rais Samia, ulimsikia Rais Samia alikuwa anasema hivi, wakati sisi wa Tanzania tunajiuliza uliza, tuwekeze, tunajivuta, kuna majirani zetu walivyoona tu Rais Samia wameanza mazungumzo na DP World, wao wamepeleka bandari zao zote.
Unajua, nataka niseme kitu kimoja. Watanzania sisi waoga, na siku zote ukiwa mwoga huwezi kupata maendeleo abadani
Ndio hicho.
wala
Thank you.
aslani,
Sasa hilo ndo
kufanikiwa huwezi.
huwezi kufanikiwa.
neno nilitaka kusema
Siku zote mtu ambaye anaendelea lazima awe risk taker.
Lazima utake risk.
kabisa.
Lazima utake risk, bila hivyo huwezi kuendelea.
Yeah. Huendi popote.
Huwezi.
Lakini pamoja na hayo, swala la bandari itakapokuwa tayari itaongeza mapato makubwa sana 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 kwa serikali.
Na ndio hicho tunachokisema.
Wewe legacy yako Bagamoyo.
Na bandari kwa mfano hata ya Dar es Salaam itakapokuwa tayari, wakipewa DP World wakiwekeza pale, kwa kweli kutakuwa na pesa nyingi itapatikana pale.
Eh.
Na sisi nikwambie kitu kimoja, wewe umetembelea miradi hapa leo, umeona kwamba tuna mashule mapya, tuna vituo vya afya
Eh. Sana.
Vituo vya afya,
vipya,
Sana.
zahanati, barabara.
tuna shule za msingi mpya. Hizi zote zinahitaji waajiriwa, zinahitaji wapate walimu, wapate manesi, tupate wahudumu wa afya, tutaongeza ajira.
Ehe. Maanake tutaongeza ajira.
Sasa ukiongeza ajira, mshahara unawalipa kutoka wapi?
Umeongeza mapato.
Lazima uongeze vyanzo vya mapato ili kuweza
Yes.
Sawa kabisa.
kupata ajira. Sasa kama bandari itatuingizia kipato kikubwa, kwa nini?
Tushindwe kuajiri.
Why tushinde kuiruhusu bandari ifanye kazi? Ni woga tu.
Kweli inabidi Bagamoyo ifunguliwe.
Ni woga tu wa maendeleo watu.
Kwa hiyo mheshimiwa, legacy yako ni nini? Unataka ukimaliza kuwatumikia wananchi wa Bagamoyo, yani uwe umewapeleka,
Bagamoyo ifunguliwe. Uache nini?
Yaani mimi nataka niache legacy kubwa Bagamoyo.
uache nini?
Nikimaliza kipindi cha miaka 5, wananchi wakiwa na ridhaa wakanipa mingine tena ikiwa miaka 10, mimi nasema kwamba yani nitajivunia sana kwamba Hili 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 limefanyika Bagamoyo ndani ya kipindi changu mimi, ndani ya kipindi cha Mama Samia.
Eh. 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 Sawa kabisa.
Kwa hiyo hata nikistaafu huko mbele nitakuwa na kitu cha kujivunia. Kwa sababu sasa hivi ukitembea katika mji unawaka huko. Mataa barabarani
Au
Tumeona taa nyingi
kila kona, kila nini, kila sehemu kumekaa vizuri kabisa.
unajitahidi. Sasa rudisha na utalii urudi.
Ile Bagamoyo inarudi katika hadhi yake na utalii utarudi. Wala hakuna tatizo, ni swala la taratibu, muda na mipango. Na mipango kwamba tulikwama wapi, tunanasukaje pale tulipokwama ili tuweze kurudisha ile Bagamoyo ya asilia, Bagamoyo ya kizamani.
Safi kabisa.
ambayo ina history, tunasema ni kubwa sana.
Ina history. Bagamoyo ina history.
Inabidi tuwalete watu moja kwa moja.
Manake leo hii Bagamoyo tofauti na wilaya zingine huko mbali mbali huko.
Ndio.
Leo hii ukiingia ukigugo Bagamoyo,
Yeah.
Iko inakuja.
basi kila kitu dunia nzima inajulikana.
Inafahamu Bagamoyo. Sasa kwa nini tusifungue bandari hii jamani? Lazima ifunguliwe.
Lazima ifunguliwe tu, tupate speedboat gati pale, tupate dry dockyard hapo ambayo watalii waweze kuja moja kwa moja hapa.
Watalii waweze kuja moja kwa moja.
Ni kweli kabisa.
Mheshimiwa, sisi katika nafasi yetu ya kuhamasisha, kuelimisha na kuonyesha kazi nzuri mnazozifanya, niseme tu kwamba tutaendelea kushirikiana kuonyesha wananchi kazi nzuri inayoendelea, inayofanywa na wewe kama mbunge wao, lakini inayofanywa na Rais Samia kama rais wetu wa Tanzania.
Nashukuru sana. Nashukuru na Mama Samia. Kabisa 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 kabisa.
Yeah.
Mchango wake mkubwa.
Tunakushukuru.
Anatufanyia kazi kubwa sana.
Yeah.
Anatufanyia kazi kubwa sana.
Tumeona hapa anasema ni rais wa, kuna rais wa vijana, rais wa wote.
Yeah. Kabisa kwa kweli, kwa msemo wa mjini wanasema anaupiga mwingi.
Kabisa kabisa. Hapa umetulia, si unaona hali yenyewe ilivyo? Umetulia.
Safi, shwari kabisa.
Wanawake,
Shwari kabisa yani.
Yeah.
kuna wanawake wengi naona wako kule wanapika.
Mama wakanga samaki wale. Na wanakanga samaki katika mitambo ya
Wanapika vizuri.
Yeah.
kisasa ya gesi.
Kabisa yani.
Vijana unaona bodaboda wengi wako hapa pia.
Yeah.
Kabisa kabisa, safi kabisa.
Yeah.
Safi kabisa.
Safi. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante.
Tunashukuru.